Sio issue ya kusema Bwana tuokoe. Ndio unaona watu wengi wanapiga harambee za sala. Mungu ufanye hivi, kanisa zima wahamasishana. Eti waokolewe tu kwa sababu ya wamesengenywa, wamefanywa hiki na kile, wametafsiriwa vibaya, wanaenda kufungwa. Kwa hiyo wanajiiriza, wanajiiriza, wanajiiriza. Na ndio unaona mahubiri hayo ya wachungaji kadhaa kwenye madhehebu hayo ya wanaohamasisha watu. Siku ya ukombozi wako, the time of deliverance, time of whatever, deliverance of economy, deliverance of whatever, deliverance. Rubbish. That's garbage. Na ndio maana watu hawawezi kukua kwa vituko kama hivyo. Na hiyo ni vitu vya kawaida tu. Hawajakutana na political challenge. Hawajakutana na vitu ambavyo usipofanya wanazima kama kibatari. Lakini ndio tunaona hao. Ndio wanaonekana ndio watu wenye roho wa Mungu hao. Restless. Mpaka upate mtoto ndio uone Mungu anakujali. Ndio na amekukomboa pale. Alafu anasema mbona Hana aliomba? Hana hakuomba kwa ajili apate mtoto amuonyeshe Penina. He had a broad understanding concerning the deliverance of the nation of Israel. Ndio maana aliomba mtoto wa kiume, sio tu mtoto. Na akisema ukinipa nakupatia, kwa sababu alijua hii prescriptions ya kazi ya ukuhani na kazi ya wokovu wa kusimamia neno la Bwana ilikuwa prescribed kwa men. Alafu nasema Mungu kama unifuatia Hana, wewe unataka kwako wa maonyesho ili wajue na wewe ulienda leba. Na tunatapeliwa namna ile. Mbaraka wa uchumi, bariki mashamba, bariki na kile. Halafu naona kuwa inferior. Eti sala zangu za kupanda upate uchumi. Formula ya wapi? Formula ipi? Kuna mahali unaambiwa kwamba tutakuombea upate hela. Subutu. Ngoja wakutapeli tu. Yeye amesema fanya kazi siku ngapi? Na yeye amesema tabariki kazi ya mikono. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Si ni wale wanaofikiri vijijini hakuna baraka za Bwana. Watu wasiofuata Biblia. Kila siku ni mjini na analala kwenye korido. Wameishia kufuga ndevu, wengine wanafuga kuku wapate mayai. Sina shida kesi na ndevu zetu. Mseme kanielewa vibaya. Kuna watu wanaamini mibaraka ya uchumi iko mjini. Na huyo naye ni Mkristo anayesoma Biblia. Na Mungu anasema baraka iko mjini na iko wapi pia? Iko mashambani. Kama iko mjini, iko pia mashambani, iko vijijini pia. Kwa hiyo ameeleza tu ni kazi za mikono, ni maarifa ya hiyo kazi unayoifanya. Ufanye kwa bidii, uache maisha ya anasa. Amezungumza acha uvivu. Na ametoa mpaka kwa watu wapagani na watu mbalimbali. Halafu mtu anasema nataka nikuombee ili biashara yako ipanuke. Ulikuwa ni retail, sasa itakuwa ni wholesale. Ilikuwa sio namna hii itakuwa vile. Mazinga ombwe. Mazinga ombwe. Na kwa bahati mbaya it is creeping in this church. We have gospel ministers who are copying. Sasa hizo wamejifanya ndio vidume wa kubariki watu wapate fedha. Unless we repent. Hatuna kitu hicho kwenye Biblia. Na mimi nilizungumza, nitazungumza mambo haya mpaka Yesu anakuja ama ninazima. Huwezi kuwatapeli watu kwamba nitakuombea upate hela. Kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, kwa Yesu Kristo ambaye ni Masihi. Lazima utufundishe Wabudha wanapata kwa Mungu yupi. Lazima utueleweshe Waislamu wao wanapata kwa Yesu yupi. Bring the answer. If Christians got that wealth from Jesus, then those who are not worshiping Jesus Christ, they are not paying homage to him. Where do they get money? Otherwise you are fooling people, deceiving the people, deceiving the church. Sio sala zako. Na wala sitakwambia ukiwa mwaminifu utapata hela, takudanganya. Mpaka leo tuna watu ndani ya kanisa hii wana hela na sio waaminifu wa matoleo. Usijidanganye. Na unajikunja kutoa ili upate utajiri. Unapoteza muda. Am I confusing you? Utasema pastor mnatuchanganya. Lazima tukuchanganye mpaka uchanganyike.
Haipo hiyo formula. Mungu anajua. Ndiye aliyesema maneno haya. Akamwambia Yesu, akatamka mwenyewe, iweni kama Baba yenu wa mbinguni, waangazia jua wema na waovu, wanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Hiyo ni Mathayo 5:45. Kama Mungu analeta jua kwa waovu, analeta mvua kwa waovu, na waombi na wanamtukana, na unajua without photosynthesis there is no food. If there is no water there is no osmosis. Kama hakuna maji, virutubisho havikwei kwenye mmea. Na unaona hali ya hewa ilivyo kwa sasa hivi Tanzania, watu wamelima kwa sababu hakuna mvua, mimea inanyauka. Lakini hata kama kutakuwepo na mvua na hakuna jua, hakuna chochote. Kwa hiyo Yesu aliposema Baba yenu wa mbinguni analeta jua kwa waovu na wema, analeta mvua kwa wenye haki na wasio na haki, which means ndiye anayetake the life of everyone, knowing him or not knowing him. Halafu leo tunaifanya nyumba ya Sara kuwa siku ya kujaza mifuko na hela, mikate kwenye makabati. What? Wewe usisome halafu upate A. Tuje tukuombee eti Mungu mniombee, mimi najitoa kwa kazi ya Bwana, naendaga nyumba kwa nyumba. Utazungusha. Hakuna. Wala usije akasema mimi ni kiongozi wa TUCASA, muda mwingi nafanya hivi, kwa hiyo Bwana ndio wale wanaoomba Bwana naenda kwa kazi yako, sasa simama kwa kazi yangu. Mna exchange na Mungu. Eti nimejitoa, sasa baki na kazi yangu. Tapia muro tu. Na hayo kwa sababu ya malifituko kama hivyo, watu wamehubiriwa wakaamini ukiwa mwaminifu wa zaka na sadaka lazima utapata A, utapata kazi, utapata cheo, utapanda, uchumi utaenda vizuri, na unajikunja miaka hadi miaka na haupandi ng'o, na hakuna chochote. Utaolewa, na wanaoolewa ni wale walioshusha injini.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.